Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Zile hapa bandarini.
Wajalia
Shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch. Tayari wametua hapa na Ali Salim kwa pembeni na yeye pia bandarini wakitokea akiwa amewasili. Lakini Abdulrazak Hamza na yeye timu katika ardhi ya Tanzania baada ya
GSM Kwala Mgogoni umeona
Dese Suleiman akiwa tayari amewasili hapa, ameshawasili kwa namna ambavyo mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia namuona leo pia tena pamoja na Kibu Denis
hapa huo ni wakati kazi ambayo jana kupata nafasi na kwa kikosi ambacho kilichokuwa mchezoni dhidi ya Simba mchezo huu
hapa amewasili hapa uwanja wa bandarini, lakini pia viongozi mbalimbali wa baadhi ya Simba, lakini pia Awesu
ya finali. Hao ni wachezaji wa Simba.
Tanzania
Mchezo wa kwanza wameshinda Kagoma, huyo akiwasili hapa pia vile vile na nyota kadhaa hivi, Omar Omari umeona pia vile kipa mmoja basi unamwona yule pale akiwasili Shomari Shomari Kapombe, unamuona yule pale akiwasili hapa
pia amewasili pia Patrick Lemamu na yeye pia Aishi Salum Manula ameshawasili hapa bandarini kutokea katika
naye ambacho ndani ya Salum Manu unaona akiwa ni ngoma mbali ili kuchukua ya
Valentine Nouma, lakini pia yupo Che Malone Fondoh kwa
na akiwasili hapa nyuma yake Kijiri hapo akiwasili pia vile vile Flakus naye namba 6
nchi Valentine Nouma naye pia akiwa miongoni, lakini Fabrice
wa robo finali. Unaona huyu ni Chamou Karaboue ambaye alipata majeraha kumaliza mchezo
Stellenbosch basi Fabrice Luamba Ngoma naye pia alikuwa ni mchezaji mmoja, lakini Jean Charles Ahoua naye pia yupo anaonekana baada ya kutoka
sasa walipata ushindi wa
amewasili hapa. Elie Mpanzu pia,
wala huyo ulinzi
Elie Mpanzu Kibisawala naye pia anaonekana hapa akiwa amewasili hapa bandarini baada ya mchezo
la Sport Mpanzu
Luimba Kibisawala
kama mtazamaji wako cha pili kuchukua nafasi ya chini
katika mchezo wao. Deborah Fernandez Mavambo naye
ni miongoni mwa ona mtazamaji wetu, hao ni wachezaji wa
baadhi ya wachezaji wa Simba
kwamba kufika kwenye mchezo wao bingwa
namna ambavyo wao tayari
wa bao.
asili hapa bandarini kutokea visiwani Zanzibar, ambapo ametokea kushinda mchezo wao dhidi ya Stellenbosch kutokea kule Afrika Kusini, mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza kabisa. Na hapo kama unavyojionea ni bandarini moja kwa moja, baadhi ya wanachama wa Simba wakiwa wamewasili pamoja na mashabiki. Furaha imeendelea kuwa ni kubwa sana baada ya kutoka vifua mbele mchezo wao wa mkondo wa kwanza kabisa kutokea kule visiwani Zanzibar. Kama unavyojionea furaha pamoja na kongole imekuwa ni kubwa sana kwa baadhi na wanachama wa mashabiki wa Simba wakiwa Tayari wameshatua katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan baada kutoka katika ardhi ya Zanzibar. Kubwa ni mambo ambayo yametarajia katika mchezo huo na mambo ambayo yametokea, Simba kushinda bao 1-0 mchezo wa nusu fainali wa kwanza kabisa, timu kutokea kule Afrika Kusini Stellenbosch. Simba baada wakiwa wanasubiria sasa mchezo wa marudiano ambao utachezwa tarehe 27 kule Afrika Kusini. Kipi ni kipi safari ya Simba kuelekea fainali, wao wenyewe wakiwa wanasema wanaitaka fainali. Hapa bashasha limeendelea kuwa kubwa sana, pamoja na furaha kwa wanachama tayari wameshatia timu Tanzania ama bara wakiwa wanatokea kule visiwani. Simba ikumbukwe ni mara tatu wameshacheza na timu kutokea kule Afrika Kusini, wamecheza na Kaizer Chiefs, wameshinda Simba hapa nyumbani, lakini pia Simba walicheza na Orlando Pirates, walifanikiwa kushinda bao 1-0 hapa nyumbani. Simba wamecheza na Stellenbosch kutokea Afrika Kusini, wamefanikiwa tena kushinda bao 1-0 hapa nyumbani. Kipi ni kipi? Mashabiki wa Simba wao wakiwa na furaha, wakiwa wametanguliza mguu mmoja mbele katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kipi kinaenda kutokea ni mchezo wa marudiano ambao utachezwa tarehe 27 kule Afrika Kusini. Wao wakiwa wanasema kwamba wanaitaka fainali. Simba ni kweli wanaitaka fainali kwa namna ambavyo wameshawasili hapa. Furaha imekuwa ni kubwa sana, baadhi ya mashabiki wao wanaongea wakiwa wanasema hii wanaenda mpaka fainali. Kumbuka historia yao na timu kutokea Afrika Kusini si nzuri sana. Baada ya kushinda mechi zote hapa nyumbani, nyingi wamekuwa wakipoteza kule. Kipi ni kipi, Simba ataenda kuvunja historia katika ardhi ya Afrika Kusini ni jambo la kusubiria na kuona. Ikumbukwe mchezo utachezwa tarehe 27 Jumapili hii, mchezo wa marudiano baada ya Simba kupata bao 1-0 hapa nyumbani. Tayari wao wamewasili hapa kwa namna ya maandalizi kujua ni kwa namna gani wanaenda kumaliza mchezo huo wa marudiano wakiwa wanaitaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe timu kutokea Tanzania Young Africans wao walishacheza fainali kombe hili la shirikisho. Sasa ni zamu ya Simba wakiwa wao wameshafika hatua ya nusu fainali, wakiwa wanasubiri kwamba mchezo wa mwisho ndo utatoa hatima ya wao kucheza fainali mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Huo ndo utaamua ni Simba inacheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika ama Simba itashindwa kuqualify hapa walipo kwenda kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Ni jambo la kusubiria na kuona hapa, tukiwa tunawasubiri wachezaji wa Simba ambao kubwa zaidi na watu wamefika hapa kuja kuwapokea, lakini wanachama pamoja na kikundi cha hamasa wao wameshawasili tayari bandarini moja kwa moja wakitokea visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi tukiwasubiria, lakini maneno ya Fadlu Davids ni yapi baada ya mchezo huo kutamatika? Yeye anakuja kutoa hapa kwamba na bado ana matumaini, lakini pia msemaji wa Simba Ahmed Ally akiwa anasema wanaitaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni jambo la kusubiria na kuona kama kweli Simba wanaitaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, update zote unazipatia hapa bandarini ambapo Simba watatua wakitokea kule visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi Sanga TV imeshawasili hapa moja kwa moja kukuletea zile update zote ambazo unatarajia kuzipata baada ya mnyama Simba kupata bao 1-0 katika uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Kumbuka tu ni baada ya Simba mchezo huo kuhamishia kule Zanzibar baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kupata itilafu na mechi basi ikapelekwa New Amaan Complex ambapo Simba walienda kuchezea kule mchezo wao wa kundi, mchezo wao wa duru la kwanza la kombe la shirikisho barani Afrika. Kipi kinaenda kutokea kwa namna ambavyo tunasubiri Simba wakiwasili hapa bandarini kutokea visiwani Zanzibar. Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, tukiwa tunaendelea kuzipata zile update zote kutokea hapa bandarini. Kumbukwe Simba tayari wamewasili, lakini pia bashasha na furaha zimekuwa ni kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki wao kwa namna ambavyo bao 1-0 limewapa advantage kubwa sana la Simba kuwa na imani ya kwamba wanaitaka fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Ya kimataifa hatua ya nusu